Historia nyingine, na historia hii itaandikwa hapa hapa hadharani. Haya ni mapinduzi makubwa. Young Africans kama mnavyojua wameingia katika mfumo wa uendeshaji wa kisasa. President, karibu sana na delegation yako ili tuje tuandike historia. Karibu sana President, karibu sana Simon, karibu sana Twisa, karibu sana Kamishna, nimekuona Kihinga, mjumbe wa kamati ya utendaji, nimeona pia Sadi Kawemba Biemba. Sasa ndugu waandishi wa habari, leo Young Africans inakwenda kuandika historia kubwa. Historia hiyo ni ya kuipata kampuni inaitwa Jackson Group, ambayo hiyo ndiyo itaenda kufanya masoko yote ya Young Africans marketing. Hii ni klabu kubwa, klabu kubwa unazoziona hizo kama Manchester United, Real Madrid na nani hao. Huwezi ukakuta mtu tu mmoja pale anaendesha tu idara hii ya masoko. Masoko ni kampuni inaendesha. Unaziona kampuni zinakuja pale zinamwagika, ujue ni kuna kampuni pale ya wabobevu. Sasa Young Africans inakwenda kuandikisha historia hiyo kwa kuingia makubaliano na kampuni ya Jackson Group ambayo hawa ni wabobevu, hakuna ubishi kabisa. Mtu kama Kevin Twisa ukimwona hapa unajua biashara inafanyika. Twisa amekuwa katika makampuni makubwa kabisa na ambayo amepata mafanikio, na ukiangalia kiini cha hayo makampuni ni yeye, chachu yake. Kwa hiyo hakuna shaka yoyote. Sasa nisizungumze mengi, Twisa wote tunamjua na kampuni ya Jackson Group tunaifahamu. Hii ndio kampuni ambayo Young Africans wanaenda kuandika nayo historia. Moja kwa moja, Rais wa club ya Young Africans Engineer Hersi Said, karibu uzungumze na hadhara. Sasa walishauri ungeweza kuzungumzia kwa hapa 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 juu eh? Hapa sawa, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za asubuhi wanahabari. Nipende kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi ya kukutana hapa leo, lakini pia nichukue fursa hii kumtambua Kevin Twisa, CEO wa Jackson Group ambaye yuko mbele yetu. Kwa kipekee kabisa nimtambue CEO wa Club Young Africans Patrick Simon, lakini pia nitambue wajumbe wa kamati ya utendaji wawili ambao wako nasi hapa leo, Gerard Kihinga na Munir, Mr. Munir, lakini pia kwa kipekee watendaji wa Club Young Africans ambao wako hapa. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana wanahabari ambao mmejitokeza leo kwa wingi kuja kuwahabarisha Watanzania na wapenda michezo katika nchi yetu. Sisi Club Young Africans leo tunao furaha kubwa sana kuweka sign katika document inakwenda kuunganisha mahusiano kati ya Club Young Africans na kampuni ya Jackson Group, kampuni ambayo inakwenda kupewa majukumu ya kuleta mahusiano ya kibiashara kati ya partners, sponsors na Club ya Young Africans. Kampuni ya Jackson Group ni kampuni ya Watanzania wenzetu na ikiendeshwa na CEO mbobezi katika masuala ya kibiashara na masoko, kakaangu Kevin Twisa. Historia yake inajieleza ni mtu wa namna gani katika uwanja huu wa masoko. Na kampuni hii imeanzishwa mwaka 2015 ikiwa na uwanja mkubwa wa kutengeneza mahusiano ya kibiashara kati yake na wadau mbalimbali.
Sisi kama klabu ya Young Africans katika sehemu ya mabadiliko ya mfumo ambayo imekuwa ni ajenda mojawapo wakati nilipoingia madarakani, ilikuwa ni kutengeneza mfumo ambao utakwenda kuifanya klabu hii kuwa moja katika vilabu vikubwa barani Afrika. Na sehemu katika hiyo transformation ilikuwa ni restructuring ya club, kwa maana mfumo utakaoweza kuiendesha klabu yetu, tukiwa tuna taarifa wote ya kwamba muda sio mrefu klabu yetu itakwenda kuwa na wawekezaji ambao katika katiba yetu iliyopita hawakuwa sehemu ya klabu ya Young Africans. Mfumo huu unakwenda kufungua asilimia 49 ambazo zitauzwa kwenda kwa wawekezaji na asilimia 51 zinatakiwa zibaki kwenye klabu ya Young Africans na kuongeza kile kinachoitwa majority shareholders kwa wanachama wa klabu ya Young Africans. Kwa muktadha huo, tunalo jukumu kubwa sana, especially uongozi wangu, kusimamia na kuiendesha transformation hii ambayo ilipitishwa na wanachama kwenye mkutano mkuu uliofanyika tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2021. Mabadiliko hayo yalikwenda kuidhinishwa na mabadiliko ya katiba ambayo ndiyo msingi wetu kwa sasa unaotukutanisha wanachama, viongozi na wa klabu hii ya Young Africans, ambayo katiba hiyo ni mwaka 2022 iliyopitishwa tarehe 1 Januari. Kwa muktadha huo, sehemu ambayo tunakwenda kuifanya, ambayo leo tumewaita hapa wanahabari ili Watanzania waweze kushuhudia, ni kujenga idara mojawapo ya klabu ya Young Africans, nayo ni idara ya masoko. Nafikiri Watanzania ni mashahidi tosha, wote tunafahamu ukubwa wa klabu hizi, especially klabu ya Young Africans ambayo ndio klabu kongwe kuliko zote Tanzania, na ukubwa wa klabu hii wa umri naweza kukiri ya kwamba hauendani na maendeleo ya klabu hii. Klabu hii ndio klabu kongwe, lakini tumekuwa tuna changamoto nyingi sana za kimaendeleo. Uongozi wangu unakwenda kubadilisha hili jambo na kulifanya klabu hizi ziwe ni klabu zenye mafanikio sana, pamoja na umri wake, lakini katika kipindi hiki tunataka kwenda kufanya mambo ambayo yataifanya klabu hii ijivunie ukongwe wake. Mimi na wewe Tanzania mashahidi tosha ya kwamba klabu hii ndio klabu inayopendwa na watu wengi Tanzania, na watu wengi wanakiri ya kwamba klabu hizi zina resources nyingi sana, lakini very unfortunate au kwa bahati mbaya hatujaweza kupata opportunity ya kufanikiwa kutokana na idadi kubwa ya wanachama tuliokuwa nao, idadi ya wapenzi tuliokuwa nao na watu wanaosupport klabu hii nyuma yake. Kwa muktadha huo, tunakwenda kutafuta solution ya tatizo hili la kuwa na opportunities nyingi kwenye club, lakini tumeshindwa kuzibadilisha zile opportunity kuwa ni sehemu ya financial gain kwenye administration zetu. Solution hii inakwenda kupatikana kwa kuengage kampuni ya Jackson Group chini ya Kevin Twisa kutupa solution ya kimasoko, kutupa mwongozo sahihi wa jinsi gani tunaweza kufanikiwa klabu ya Young Africans kwa resources tulizokuwa nazo na mfumo wa kisasa wa masoko duniani. Wakati tunafanya restructuring ya klabu yetu, kuna idara ya masoko ambayo katika hali ya kawaida sisi viongozi wa klabu ya Young Africans, mimi pamoja na wajumbe wa kamati yangu ya utendaji, tuliona tungekuwa na uwezo wa kumwajiri mkurugenzi wa masoko. Anaweza kuwa mtu mmoja au inaweza kuwa idara ya watu wawili au watatu. Lakini tija ya kumwajiri mkurugenzi huyo wa masoko vis-a-vis au ukifananisha na tija ya kuipa kampuni ambayo ni nguli katika kutengeneza masoko, tumeona sisi kamati ya utendaji pamoja na uongozi wangu ya kwamba ni bora kuwa na kampuni kubwa yenye uwanja mkubwa wa kupata sponsors na partners kuliko kumwajiri mkurugenzi wa masoko. Kwa muktadha huo, kamati yangu ya utendaji ilipitisha azma hiyo na kutafuta kampuni yenye uwezo mkubwa wa kututengenezea mifumo ya kupata masoko na kutengeneza sponsors na partners kwenye klabu yetu. Na kwa muktadha huo, kampuni ya Jackson Group iliweza kupitishwa baada ya kupita taratibu zote kupitia secretariat ya Club Young Africans chini ya Patrick Simon. Na leo tunakwenda kuweka historia kusign mkataba huo utakaokuwa na duration ya miaka 2, na mkataba huo utaipa fursa kampuni ya Jackson Group kufanya kazi za kimasoko kwa maslahi mapana ya klabu ya Young Africans. Napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza Jackson Group kwa kushinda nafasi hii, na niwahakikishie ya kwamba mimi Rais wa klabu ya Young Africans na kamati yangu ya utendaji, secretariat yetu chini ya Patrick Simon, tutatoa ushirikiano wa hali ya juu kuhakikisha ya kwamba kampuni ya Jackson Group inaweza kufanikisha malengo ya kimasoko Na kwa muktadha huo malengo hayo yatakwenda kuinufaisha klabu ya Young Africans. Uongozi wangu una majukumu mengi mbele yetu, ikiwemo miradi mikubwa ya kujenga uwanja ambayo niliahidi. Hatuwezi kujenga uwanja kama hatutachukua hatua zitakazotupa nafasi ya kutengeneza nguvu ya kiuchumi na mwisho wake kuona uwanja na project nyingine ambazo tumeziahidi kwa wanachama wetu. Nichukue fursa hii kukupongeza binafsi Kevin Twisa pamoja na kampuni ya Jackson Group na kukuahidi ushirikiano mkubwa katika utendaji wetu katika kipindi cha miaka 2. Asante sana. Mwisho lakini si kwa umuhimu, sisi kama klabu ya Young Africans tunaunga mkono jitihada za serikali za sensa ya makazi ambayo itakwenda kufanyika tarehe 23 Agosti mwaka 2022, na natoa wito kwa wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans kujitokeza kwa wingi kufanya sensa hiyo ambayo ina maslahi makubwa kwetu kama wananchi wa taifa hili, lakini pia kuwapa fursa viongozi wetu kuweza kupanga maendeleo katika maeneo yetu husika. Natoa wito kwa wanachama wapenzi wa klabu ya Young Africans kushiriki kwa asilimia zote sensa, na mimi kama rais wa klabu ya Young Africans niko tayari kuhesabiwa. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Asante sana Rais wa club ya Young Africans Engineer Hersi Said, na amewapitisha vizuri na kuna shaka sasa mmeshaielewa hata ile azma yake ya, na ndio ilikuwa kauli yake kubwa wakati anagombea kwamba atajenga uwanja, kwamba huo uwanja wenyewe huwezi kuujenga kama hujatengeneza nguvu ya kipesa. Na pesa inatafutwaje? Unawatafuta watu ambao wanaweza kukutafutia pesa. Sasa nisimalize maneno, nikuite Kevin Twisa kutoka Jackson Group, na wewe tukusikilize.
Rais wa Yanga pamoja na wanakamati ya utendaji, CEO, waandishi wa habari, habari ya mchana. Kweli nina furaha kubwa sana leo kusimama mbele yenu na kupata fursa ya kufanya kazi na timu ambayo imeshinda zaidi kuliko timu zote Tanzania na historia kubwa. Katika uongozi wa sasa, kwa kweli tumefurahishwa sana kama Jackson Group kupata fursa ya kuweza kufanya kazi na Yanga. Kwa wale ambao hamfahamu Jackson Group, biashara yetu kubwa zaidi ni kusaidiana na biashara mbalimbali, sekta tofauti, jinsi ya kukuza biashara zao. Na tumefanya kazi Tanzania toka mwaka 2015 tulipoanzisha biashara hii, na tumeweza kufanya kazi na kampuni nyingi sana za aina tofauti. Lakini sababu ya kuwepo hapa inaendana na historia vile vile ya kazi yangu. Mpira wa Tanzania sijawahi kuonekana nikiwa mbele, lakini kwenye upande wa biashara ya mpira nimehusika toka mwaka 2005. Mwaka 2005 nilifanya kazi kampuni inaitwa FCB, ilikuwa ndio consulting firm inayo handle Vodacom, na mkataba mmojawapo ambao nilikuwa nausimamia ni Vodacom Premier League. Na huo mkataba ulisainiwa na ukarun kwa miaka zaidi ya 7. Na mwaka 2012 nilijiunga na Vodacom. Wakati huo ndo bodi ya ligi ilikuwa imeanzishwa na ilikutana na wadau wengi, wengine sasa hivi wana vyeo vikubwa, ambapo nilifanya mapinduzi makubwa. Cha kwanza, nikiwa kama mdhamini wa Vodacom nasimamia ligi, niliwatoa Vodacom kwenye shati mbele na kuenda na standard ya dunia, ambapo Vodacom walienda kwenye mkono wa jezi. Na swala hilo lilisababisha watu wengi waweze kuingia kuparticipate kwenye ligi ya Tanzania kwa kuwa front of shirt sponsors, na tukaona watu wengi zaidi wanaingia katika kusponsor mpira wa Tanzania. Lakini sio hilo tu, katika mkataba wa 2005 ambao niliukuta na nikausimamia, rights za kubroadcast ilikuwa chini ya Vodacom na Azam alikuwa hajaingia bado kama sponsor. Lakini mpira una faida gani kama wananchi hawauoni? Kwa hiyo one of my moves niliyofanya ni kuhakikisha kwamba hilo swala linabadilika na fursa ya Azam kuingia ikawezekana, kwa sababu mkataba ulikuwa ni unaendelea kuwa rolled over. Na baada ya hapo mkataba huo uliendelea mpaka mwaka 2018, pamoja na kwamba nilikuwa nimeondoka Voda kwa sababu miaka 3 kwanza na baadaye. Lakini kwa upande wa Jackson Group, kwa kufanya kazi na kampuni mbalimbali, nikapata fursa ya kuweza kufanya kazi na Yanga pamoja na Simba kwa Tanzania, Gor Mahia FC Kenya, Ligi Kuu ya Kenya pamoja na Shield Kenya, pamoja na timu kubwa za duniani kuanzia ligi ya La Liga pamoja na kuwa mdhamini mkuu wa EPL team kama vile Everton pamoja na Hull City kwenye Championship na vile vile kufanya kazi na Arsenal. Tuliojifunza huko tunaamini kabisa yanaweza yakafanya mapinduzi makubwa sana kama rais anavyokuwa anategemea, kwa sababu mpira ni biashara, na kitu kimoja kinakuwa kikubwa sana katika biashara ya mpira ni kuangalia, wanasema wazungu, rights holder pamoja na sponsor wanapokutana katikati, thamani gani inatengenezwa. Katika mazingira ambayo thamani inapatikana, ndio maana unakuta sponsorship zinaendelea kwa miaka mingi, kwa sababu inakuwa ni win-win situation. Sisi kwa kutumia taaluma hii ya marketing hakikisha kwamba sio tu wale wanaoingia kuwa partners wa Yanga wanaona jina lao limekaa kifuani au limetoka kwenye bango, bali wapate return on investment. Kazi yangu ni kumsaidia chairman, president, ili tuweze tukafanya kazi hiyo kwa umakini, ili tuweze tukatengeneza thamani ya mpira kutokana na mahusiano ya kibiashara yaliyopo na ambayo tutayaleta kwenye upande wa timu ya Yanga. Mimi nina furaha kubwa sana kufanya kazi na Yanga sasa hivi kwa sababu naamini kabisa katika safari ya transformation, katika uongozi uliopo na governance ya uhakika, Yanga is ready for business. Napenda kuwakaribisha wale wote wadau ambao wanaweza wakawa na doubt au hawana uelewa wa jinsi mpira una thamani gani, wa reach out kwa rais au wa reach out kwangu, ili tuweze tukakaa mezani tuongee biashara ya jinsi tunavyoweza kupeleka gurudumu la maendeleo mbele. Na kama rais alivyosema, tarehe 23 tusisahau kuhesabiwa. Asante sana.
Bana, aliyosema Kevin Twisa inawezekana wengi mlikuwa mjui, leo mmefahamu. Kwa hiyo Twisa sio mgeni. Twisa sio mgeni katika masuala ya soka. Analijua soka na analijua lile soka la biashara na anajua thamani ya mpira. Mpira ni pesa, mpira sio maneno bwana. Sasa baada ya yote haya, kinachofuata sasa ndio zoezi lenyewe. Kina Zayana nafikiri tumeshajipanga vizuri kwa ajili au jezi kwanza. Mikataba ipo hapa, naambiwa mikataba ipo. Simon kwa sababu yeye ndio eneo lake hili nguli kabisa katika sheria. Aha. Young Africans bwana wanafanya mambo hadharani. Mkataba unaonyeshwa, mkataba unaosainiwa. Hausainiwi mkataba si hapo uchochoroni, kwa sababu kila mtu anaona. Naona bwana, pande zote mbili zina sign. Naiangalia Yanga kama timu ambayo baada ya miaka miwili mitatu huko mbele inaweza ikawa ikatajwa kama timu tajiri zaidi. Maana ilikuwa na utajiri mkubwa, lakini bado ilikuwa haijajua ina upataji wa utajiri. Sasa kwa hali inayoiona, mapesa yatamwagika. Wakati huu bwana, hivi vilabu vimekaa miaka mingi bila kuwa na mipango ya namna hii. Sasa vijana sasa hivi wameingia, wanataka kubadilisha mambo. Vijana sasa hivi wasomi wanaviendesha hivi vilabu sasa. Safi kabisa. Baada ya zoezi hilo, rais utamkabidhi pia jezi ya Young Africans, ndio wanaonyesha mikataba. Historia imeandikwa. Sasa Jackson Group bwana, huu ndio uzi wa Young Africans. Aha. Huo ndio uzi wao. Aha. Naweza kuona imeandikwa hapo nyuma.
Kabisa bwana. Ona mambo hayo. Jezi inakabidhiwa watu wakisha saini pale na wote mkiwa mmeona. Sasa ukienda sehemu ukaona wewe unakabidhiwa tu jezi bila kuona watu kusaini, jiulize mara mbili mbili. Upo huko? Wamo au hawamo? Unakabidhiwa tu jezi imeandikwa jezi si namba 20 ngapi, alafu mchezo ni. Bwana Mr. President, tunakushukuru sana. Sasa kwa ridhaa yako, kama utaniruhusu President, tukaribishe maswali. Hadhara iko wazi kwa waandishi wa habari. Karibuni sana. Nani anaanza? Haya, twende.
Naitwa David Felician. Nilikuwa na swali hapo kwa kiongozi. Vilabu viko vingi lakini mmeichagua Yanga. Mmeona nini hapa?
Nasema vilabu President viko vingi. Sasa why Yanga?
Kwangu mimi?
Nadhani kwa Twitter.
Okay.
Why?
Pale kwenye mic.
Kwenye mic eh?
Kwa mimi sijawachagua Yanga, tumechaguana. It's a mutual arrangement ambayo imekuwa tumereach. Na kwa nini niko na furaha kubwa kufanya kazi na Yanga? Ni swali rahisi sana kujibu. Cha kwanza ambacho ndo hasa sio hata ushindi, bali ukiangalia Yanga ya sasa hivi niko comfortable kama vile nafanya kazi na kampuni yoyote international. Kuna leadership yenye good governance na naamini kabisa kwamba zile haki za kibiashara ambazo ndio kazi yangu kuziuza watazilinda upande wao, na nikimpata mtu ambaye atakuja kufanya kazi na Yanga, na uhakika uongozi wa Yanga uko tayari kuhakikisha usimamizi huo utakuwa mzuri. Biashara ya mpira inawezekana pale ambapo wale wenye haki, meaning Yanga, na wale walipaji wote wanakuwa wanapata kile wanachokitaka. Kwa hiyo biashara itakuwa, timu itapata faida yake na mambo yakaenda. Lakini kutokana na uwezo wa kukaa na uongozi wa Yanga chini ya rais na kuwa na maelewano na kuwa na comfort ya kwamba hii ina make sense, nadhani wote tukakubaliana kwamba Yanga ni partner mzuri wa kufanya naye biashara kwa sababu tunajua tunachokiuza ni bora. Inafurahisha zaidi kwamba vile vile ni washindi. Inafurahisha zaidi kwamba wameshinda zaidi nchini Tanzania, na inafurahisha zaidi kwamba kuna historia. Kwa hiyo hivyo ni vitu vichache ambavyo vinafanya kwamba brand iweze ikajengeka. Yanga ina historia kubwa sana. Historia ni makombe, historia ni wachezaji, na safari hii inakuwa inaanzia sehemu nzuri pale ambapo unajua unafanya kazi na timu ambayo inajielewa na uongozi ambao unaweza kufanya kazi. Hii ni biashara, sio siasa. Kwa hiyo nina imani kubwa katika uongozi tutaweza kufanya biashara. Asante sana.
Kuna swali kwa Twitter hapo? Twitter?
Yes.
Ah, twende.
Mimi naitwa Tadei Cosmas natokea Sauti Kuu TV. Nataka nijue mkataba ni wa muda gani?
Mkataba ni wa miaka 2.
Mwingine? Twende.
Bwana, mimi naitwa Kevi. Swali langu lilikuwa kwa mheshimiwa hapo Twisa kwamba mashabiki wengi sana wa soka nchini wakiona mikataba kama hiyo inasainiwa, wanachojua wao kwa ni pesa imewekwa hapo. Ningependa yani labda kwa awareness tu hata shabiki wa Yanga aliyokuwa kijijini aelewe Jackson Group umeenda kufanya kazi gani ndani ya Yanga.
Sawa, nashukuru sana. Zaidi ili mtu aelewe ni kuiuza Yanga kwa partners ambao wanaelewa thamani ya Yanga, ni kuleta biashara kwa Yanga, ni kutafuta wadhamini zaidi ya waliopo, kuongeza thamani ya Yanga kwa kutimiza ahadi za zile ambazo wanapata wale wadhamini wao. Kwa kazi yetu kubwa sisi, badala ya kuwa na timu kubwa ya marketing ambao wanapokea mshahara.
Twende hapa.
Okay, naitwa Hamza Fumo. Mi na maswali mawili kwako. Swali la kwanza, kuna klabu nyingi zinashiriki ligi kuu ambazo zinahitaji msaada wa marketing kama wewe ambao unaufanya kupitia Jackson Group na pengine zikipata kwanza. Swali la pili, Young Africans ina historia kwa muda mrefu. Kwa nini uongozi huu na haukuwa uongozi uliopita?
Swali la pili naomba nianze nalo, nadhani nimetoka kulijibu. Uongozi huu ni kwamba tumeona kabisa kwamba uongozi huu ni uongozi ambao uko bora, na tunaamini swala la governance na kuthamini na kulinda haki za wadhamini na partners wengine zinawezekana. Unajua, unapoingia kufanya biashara na mtu ni makubaliano. Kuna comfort level unaiona kwamba hawa watu tunaweza tukafanya nao kazi kwa sababu wanauelewa na weledi wa kuweza kufanya kazi hiyo. Swali lako la kwanza, Kwa kweli nitakwambia ukweli, sisi tushafanya kazi na KMC miaka ya nyuma kabla ya kuingia mkataba huo, kwa sababu tulikuwa tuna mteja, jina simtaji, ambaye alikuwa yeye anasimamia biashara ya KMC. Yule alikuwa mteja wetu. Akiwa mteja wetu tulisimamia ule mkataba. Sawa. Lakini haya ni mambo ambayo sio mimi naenda kutafuta timu, bali fursa zinatuleta mezani na kuongea. Tushaongea na timu zingine kubwa na ndogo, lakini mambo yanakuwa hayaendi. Ndio maana narudi pale pale, uongozi ambao unajielewa unaleta fursa ya biashara kuweza kufanyika. Sio timu ya kwanza tuliyoongea nayo, lakini mwaka huu toka maongezi yameanza mapema mwaka huu mpaka sasa hivi, kwa kweli ilikuwa ni tambarare, kwa sababu uongozi ulikuwa unaelewa kile ambacho tunakitaka, na tulipokuwa tuna discuss tufanye nini, tumekuwa tunasema tuna value zile zile, tumealign kile ambacho kinatakiwa kufanyika. Kwa hiyo kazi inakuwa ni rahisi zaidi kuja. Of course kuwa mabingwa inasaidia zaidi vile vile.
Juma Ayo.
Alright. Mimi na maswali mawili kwako. Swali la kwanza, Yanga inahitaji biashara ya aina gani baada ya kuwa umekubaliana na Young African kufanya nao biashara? Ungetuambia kwamba Yanga inahitaji biashara aina gani ambayo wenyewe mnakwenda kuileta hasa kwenye mpira, kwa sababu kuna biashara ya kawaida na kuna biashara ya mpira. Tungependa kujua Yanga inahitaji biashara ya aina gani. Lakini swali la pili, namna ambavyo Jackson Group
Biashara nyingine, si ndio?
na
Naamini kabisa hamna tofauti ya biashara nyingine na biashara ya mpira. Mpira ni biashara. Ownership structure hivyo ni vitu secondary, lakini hamna timu duniani ambayo haina profit and loss account, kuangalia income inayoingia na matumizi ili kutimiza kazi yao. Katika biashara, kama ni benki, kama ni bima, kama ni biskuti, wanataka kukuza soko lao. Na timu ambayo inashinda na timu ambayo ina connect na wananchi moyoni inatoa fursa ya kujenga daraja kati ya vitu viwili ili timu ipate income na yule naye aweze kukuza biashara. Sisi tunajenga daraja kati ya hivi vitu viwili ili kiwezekane. Na once inawezekana, then thamani ya timu na income ya timu, thamani ipo, lakini je, hela inakuja? Kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba ile hela inaingia kwa Yanga kwa kutengeneza mikakati mbalimbali na kukaa na wadau mbalimbali kuonyesha kwamba ukifanya kazi na Yanga faida yako ni hii, na wewe ukija kwetu huku tutafanya hivi na hivi na hivi. Hilo ndio daraja tunalolijenga. Kuhusu mambo ya mkataba, sifanye kazi bure, lakini ni confidential business agreement. Leo huwezi ukaniuliza napata ngapi, kwa sababu kila project ina uniqueness yake. But ukweli ni kwamba tuna mkataba ambapo kile tunachokileta ndio pale tunakaa tunakubaliana mambo yanaendaje. Kwa hiyo na motivation kubwa sana ya kukimbiza sana ili Yanga ipate na mimi nipate. I hope najibu swali lako.
Ungetu specify kwamba ni investors wa aina gani? Mfano Young African haiwezi kukubali kufanya biashara ya pipi, lakini inahitaji kufanya biashara labda ya kuuza vitu vingine vya kispoti na kadhalika, kwa sababu hata timu zingine huko duniani wanafanya biashara na makampuni ambayo yanauza vitu ambavyo ni direct kwenye sports. Mfano sasa hivi Young Africa wana SportPesa ambayo is obvious ni rahisi, watu wanacheza vitu hivyo ambavyo wao biashara wanaofanya. Sasa swali langu lilikuwa hapo kwamba mnakwenda kuleta mtu wa aina gani ambaye anatakiwa kuja, ni mfanyabiashara wa aina gani, biashara ipi ambayo anatakiwa kuja kwenye brand ya Young African ambayo wewe kama Jackson Group unakwenda kuileta.
Narudia tena, we are open for business as long as biashara hiyo ni compliant kwa sheria za nchi ya Tanzania. Sisi tuko tayari kwa biashara, hatu limit ni nani tunafanya naye kazi, as long as serikali inaitambua, as long as serikali inaitambua hiyo biashara iko compliant, ina maana kwamba mkataba wa kihalali unaweza ukaingia. Lakini suala lingine moja kubwa ulielewe ni kwamba it has to be ethical, compliant. Sisi tutafanya nao biashara kama mahesabu yana make sense.
Nafikiri imetosha kwa Twisa sasa. Kama kutakuwa na swali kwa president, asante sana Twisa, tunakushukuru.
Anasogea mbele.
Sogea mbele.
Naitwa Bakari Stori kutokea Vala TV. Swali langu kwa President, kumekuwa na changamoto kubwa sana katika klabu ya Yanga, issue ya rangi. Mtu ambaye imeingia naye sasa Jackson Group atakwenda kutafutia biashara na makampuni ya kila rangi yake, rangi ya nyekundu kwa Yanga imekuwa shida. Hii changamoto mmempa uhuru gani kwake kwa ajili ya kuleta biashara ambazo zitanufaisha Yanga kwa miaka ijayo?
Nashukuru sana kwa swali zuri. Hatua ya kwanza ambayo tumeingia na Jackson Group ni kwanza kukubaliana kimsingi ya kwamba sasa una mamlaka ya kisheria kwenda kutafutia biashara. Hakuna biashara inatoka mbinguni, biashara zote ziko hapa duniani. Jackson Group atakwenda kutafuta biashara kwa guidance ya club ya Young Africans na atafanya kazi bila ya kukinzana na katiba ambayo ndiyo mwongozo wetu kama taasisi ya Young Africans. Chochote ambacho sio tu rangi, chochote ambacho hakipo na hakikubaliki kwenye katiba yetu ya klabu ya Young Africans hakitaweza kuruhusiwa kufanyika katika mkataba huu. Nafikiri nimejibu. Swali lingine? Karibu.
Ya, mimi naitwa Jackson. Swali langu ni kwamba kwa nini hamjamwajiri mkurugenzi wa masoko mkaamua kufanya kazi na Jackson Group?
Very good question. Nashukuru pia. Swali lako zuri sana. Tuliona kuna faida na hasara za kufanya vitu viwili. Huko uwezekano katika mifumo ya kisasa ya kumwajiri mkurugenzi wa masoko, lakini upo pia mfumo wa kisasa unaoweza kukupa ruhusa ya kuoutsource idara hiyo. Sisi Young Africans tuliweka faida na hasara za kumwajiri mtu kama mkurugenzi wa masoko na kuipa kampuni ambayo ina uwezo mkubwa zaidi. Tukaona kuipa kampuni ambayo inaweza kutuletea masoko kuna faida kubwa zaidi kuliko kumwajiri mkurugenzi wa masoko. Hilo la kwanza. Lakini la pili, inaweza kwenda mbali zaidi. Mifumo ya kisasa inaruhusu outsourcing. Yako makampuni ambayo sio tu idara ya masoko, hata idara ya HR. Unaweza uka outsource HR, unaweza uka outsource marketing, unaweza uka outsource sales. Kwa hii ni mifumo tu ya kisasa inayoruhusu baadhi ya idara kuwa sehemu ya club na baadhi ya idara kuzitoa ziwe nje ya club. Lakini niende mbali zaidi. Katika hiyo idara ya masoko ambayo Young Africans inakwenda kuifanya, tumetangaza nafasi ya partnership manager ambayo ipo katika matangazo yetu ya kazi. Partnership manager ni mtu sasa atakayekuwa anakaa kwenye idara ya masoko, na jukumu lake kubwa partnership manager ni kuhakikisha kazi yote ambayo imefanywa na Jackson Group ya kutafuta wateja inakuwa chini ya ofisi yake. Lakini yale yote yaloingiwa in terms of agreement kati ya Young Africans na partner yoyote, yeye ndio litakuwa jukumu lake kuhakikisha yale makubaliano ya kimkataba yanakwenda kutimizwa kwenye upande wa Young Africans, lakini pia kwa mteja wetu ambaye naye lazima apate thamani. Na niende mbali zaidi, kwa maslahi ya Watanzania, tulitangaza hizi nafasi na kwa taarifa ambayo nimeipata kutoka kwa CEO, deadline ilikuwa ni jana ya kupokea maombi ya baadhi ya nafasi ambazo tumezitangaza. Tumepokea takriban maombi 700 kutoka kwa Watanzania ambao wanataka kuomba nafasi ambazo tumezitangaza kutoka kwenye nafasi ya CEO na idara zote ambazo tulikuwa tumezitangaza. Deadline